العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana katika masala yetu mbalimbali ya dini yetu. Siku kama hii ya leo Jumatano, huwa tukisomeana munasaba ndani ya mwezi. Kwa kuwa tuko mwezi wa Shaaban, basi huwa tunaelezana faida zinazotaalaki na mwezi kama huu. Wiki iliyopita tulikuwa tumeanza kuzieleza takriban faida au mambo matano yanayohitajika ndani ya mwezi kama huu. Tukasema kwamba jambo la kwanza kabisa katika mwezi kama huu kwamba tujue huu mwezi umeitwa, kwamba tujue ni mwezi wa 8 katika miezi ya Hijiria. Tukazungumzia pia jambo la pili ndani ya mwezi kama huu kuwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kutuambia kwamba huu ni mwezi mubarak, watu wengi wanaosahau kwa kushughulikia kiibada, ambao ni mwezi baina Rajab wa Ramadhan. Kwa hiyo akatuambia kwamba yustahabu iktharu siyamu fihi, kwa hadithi mbalimbali ya Usama bin Zaidi na wengineo, tukahimizwa kwa mwezi kama huu tujitahidi kufunga. Jambo la tatu kwa tulizungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi kama huu kana yasumu min Shaaban tatawuan ma la yasumu min ghairihi min ash-shuhur, kwamba Mtume alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani zaidi kuliko miezi mingine. Tukaambiwa fakana yasumu ghalibahu, akawa anafunga zaidi ya zaidi ya ule mwezi, yani wingi wake anafunga, kama alivyotuambia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anhu katika riwaya za Imam Bukhari na Muslim na wengineo. Jambo la nne tulisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafungi miezi miwili mfululizo, hafungi miezi miwili mfululizo katika maisha yake, isipokuwa aliweza kufunga miezi miwili mfululizo ikiwa Shaaban na Ramadhan. Fakana yasumu shahra Shaaban wa yasiluhu bi Ramadhan, anaunganisha na nini? Na Ramadhan, kama katika hadithi ya Ummu Salama kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga miezi miwili yenye kufuatana isipokuwa Shaaban na Ramadhan, kwa maana kwamba alikuwa anaunganisha, akifunga Shaaban anaunganisha pamoja na Ramadhan. Faida ya tano ndio tulikuwa tumekoma hapo wiki iliyopita, kwamba huu mwezi sababu gani watu wanakuwa hawajibidishi sana kwa ibada? Kwa sababu ya jambo moja, nalo ni nini? Ni mwezi ambao umetanguliwa na mwezi mtukufu ambao ni Rajab, ambao ni katika miezi Ashhurul Hurum, na baada yake pia kama inavyojulikana, baada yake kuna mwezi mtukufu ambao wa hadhihi umma ambao matbuu bi shahr Ramadhan mubarak, fanshaghala an-nasu an Sha'ban bihima, watu wameshughulika na Shaabani hawakuweza kuifanyia ibada sana. Na ukichunguza ule ukweli ndio hali zetu, hasa kwa wale ambao tunye hofu sana ya saumu, kwamba tunaona kana kwamba yani kianza kufunga sasa hivi nitakuwa tayari katika ule mwezi, bora kidogo ni pate wepesi wa kula vizuri. Tunaona wengi katika mwezi kama huu tuna ghaflika. Wengine wana mentality kwamba wacha ni subiri subiri Ramadhani ndio nitakuwa na nguvu, nitakesha ni miezi, kama anafanya fanya mipango tu, lakini hana maandalizi ambayo yatakayosaidia zaidi. Sasa tukiendelea leo na jambo la sita linalopatikana ndani ya mwezi wetu huu wa Shaaban ni ile kaulu Nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Tuna mazingatio gani katika hadithi kama hii? Mtume amesema kwamba huu ni mwezi ambao watu wengi wanaosahau, watu wengi hawaukumbuki kuongeza ibada na kujibidiisha.
Nasema kwamba shekhe katika utunzi wake wa kitabu hapa anasema hii ni ishara latifa, ni ishara nyepesi ndogo sana kwa hii hadithi ya Mtume kwamba dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huu ni mwezi watu hawaukumbuki sana, ma baina Rajab wa Ramadhani. Anasema isharatun, kuna ishara ndogo sana inapatikana nayo ni nini? Yani yambaghi imaratu awqati ghaflati nnas. Hapa ndo tunapata kugain au tunapata kusoma kitu hicho kwamba kumbe ile sehemu watu wakiwa wao wavivu wavivu wako kidogo kidogo wana uzito, ndio sehemu ya nini wewe ya kujibidiisha, yani i'mar. Na hii ni kawaida hata katika njia zetu za mafanikio, watu wa kanuni za mafanikio kwamba wanasema kwamba njia ya wachache ndiyo yenye kufaulu. Ukiona watu njia wanapita wachache sana, ujue huko ndio kwenye kufaulu sana. Lakini ukiona watu wako wengi katika ile njia, manake ni business bao. Itainterfere bora waombe asubuhi dakika 10 tu, kwamba njia ya wachache, travel less, inakuwa mara nyingi ndio ya watu wenye kushinda na kufanikiwa. Kwa sababu gani? Inakuwa ni njia ya nidhamu na mipango, na ni ngumu mtu kwenda nidhamu na mipango ile wachache waliowafikiwa katika hilo. Kwa hiyo utaona kwamba ni jambo ambalo Mtume sana anatuambia ndani ya hadithi tupate ufahamu kwamba imaratu awqati ghaflati nnas bitaa. Watu kwa wana ghaflika sana, kwa mfano salati duha, si wengi wanaoiswali salati duha. Ukiangalia labda qiyamul layl wachache, ukiangalia ishraq, sunna ishraq wachache ambao wanaweza kushughulika na sunna. Kwa wewe sasa kama muumini, ishara ya hadithi kwamba dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, tunatakiwa tujibidishe. Wa anna dhalika, kwa nini ishara kama hiyo? Anasema wa anna dhalika, na hilo mimma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Pale watu wameghaflika, lakini wewe umekuwa na juhudi, unajitahidi, upo, Mwenyezi Mungu hakukosi. Anasema hilo ndio nini? Mimma yuhibbuhu Allah wa yarda, ni katika jambo ambalo analipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na analiridhia, kwamba wewe kujishughulisha na ibada time ambayo watu wamefanyaje, wameghafilika. Kama siku ambazo za mechi mechi na mipira hiyo, watu wengi sana wanaghafilika, swala hazipatikani kabisa, zinatoka nje ya wakati. Acha kama kuswali jamaa, mpaka ile swala mtu binafsi yake inatoka nje ya wakati. Sasa wakati kama huo ukafanya i'mar bil khair, basi wewe unatafuta mahaba ya Mwenyezi Mungu na radhi zake. Akatwambia Sheikh, walidha kana baadhi salaf, na hivi ndio walivyokuwa baadhi ya wema waliotangulia, yastahibuna tatawua baina maghrib wal isha, wanapendezesha sana kufanya ibada za sunna sunna time gani? Baina maghrib wal isha. Kwa nini? Kwa sababu hiya saatu ghafla, hapo ni saa ya watu wameghafilika. Wewe chunguza magharibi baina maghrib isha wal maghrib, maghrib baina al-maghrib wal isha, misikiti iko empty. Hapo taarifa zimepangwa kama alakha anavyozindua, ndio taarifa zote zimepangwa, musalsalati zile series zilizokuwa nzuri nzuri, mbali mbali. Sasa siku hizi zimeshika khatamu, musalsalati za Kituruki, basi watu hawataki kukosa taarifa za habari. Ndio hapo wakati zipo time nyingine waweza ukasikia taarifa habari saa 4, saa 5, unaweza ukaangalia siku hizi mambo mepesi katika kiganja chako, lakini ile ghafla aliombwa nayo mwanadamu ambayo Ibilisi anaisongeza sana iwe. Kwa hiyo ukifanya namna hiyo utakuwa umeingia katika wema waliotangulia na wewe unashirikiana nao, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahlal madina, inna fil madinati ahlan au hailan, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sharakukum fil ajri, wamekushiriki na nyinyi katika nini? Katika ujra. Kwa nini washiriki katika ujra? Kwa sababu nia yao ilikuwa inataka kufuata wale waliotoka. Na wewe ukiwa unajitahidi ku practice mambo kama haya, makini yako itakuwa inafuata wale salafu salih, kwamba walikuwa wakihuisha baina maghrib na isha, kwa sababu time hiyo misikiti imekimbiwa, hauna mtu. Wewe unakaa pale unasoma Qur'ani, hata kama una kazi zako za kiofisi zinaweza kufanyika, ni ibada. Manake kuna wengine wana mentality kwamba ukikaa msikitini tu lazima uwe unaswali tu, au lazima uwe unafanya jambo ambalo unaona kwamba lina taalaki sana na alfadhi za Kiarabu, ndio inakuwa hivyo. Hapana, i'mar katika msikiti au wakati ni kufanya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia.
Unajua kuna kazi mimi sitoifanya wakati kama huu, baadaye itakuwa nimewatia watu dhiki. Kwa hiyo kufanya vile utakuwa umewaokoa watu dhiki, unafanya time kama ile, maadamu ile kazi ni halali. Kwa sababu zamani ilikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio kila kitu kinafanyika, mambo mengi, mikakati, mipango, maskulini imetoka humo, watu wamegraduate humo. Tofauti misikiti tu sisi ya leo iko dhaifu. Saa ingine unaweza ukauliza msikiti, bwana, sasa hivi msikiti una miaka mingapi? Takriban una miaka 23. Kuna wafunzi wangapi ambao umewafikisha PhD? Sijui, Allahu aalam kama inatokea msikiti kama huo, lakini wenzetu wanafanya.